Yes.
Lenye kichwa kinachosema Simba aliyesimama karibu na mzoga.
Amen.
Simba aliyesimama karibu na mzoga.
Oh yes.
Wafalme wa Kwanza ile sura ya 13 na mstari wa 25, naomba tusome.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 na mstari wake wa 25.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo.
Na tazama, watu wakapita, wakauona mzoga umetupwa njiani, na yule simba akisimama karibu na mzoga.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Wakaenda wakatoa habari katika mji ule alimokaa yule nabii mzee.
Ndiyo. Ehe. Bwana Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi atusaidie sana.
Amina sana.
Simba aliyesimama karibu na mzoga. Katika maandiko matakatifu kuna simba wa aina mbili.
Oh yes. Amina.
Simba wa kwanza ni simba wa kabila la Yuda, ambaye ndiye Kristo mwenyewe.
Oh yes. Amen. Amina.
Sema amina na Yesu akubariki sana.
Amen.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 na mstari ule wa 5.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 na mstari wake wa 5, ninasoma kwa jina la Yesu. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie.
Ndiyo. Usilie.
Tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda,
Tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi,
shina la Daudi, yeye ameshinda, apate kukifungua kile kitabu,
yeye ameshinda, ili apate kukifungua kile kitabu
na muhuri zake saba.
na zile mihuri zake saba.
Saba.
Bwana Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi atusaidie sana.
Amina.
Simba wa kwanza ni Yesu Kristo aliye simba wa kabila la Yuda, na huyu anatokana na shina la Yuda kufatana na baraka aliyobariki Yakobo watoto wake.
Amen. Oho. Amen. Amen.
Yuda alibarikiwa kuwa simba. Kitabu cha Mwanzo 49 na mstari ule wa 9 tusome.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 49 na mstari wa 9.
Ndiyo. Ehe.
Nitasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo.
Yuda ni mwana wa simba.
Yuda.
Rudia.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 49 na mstari wa 9, nitasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Yuda ni mwana simba
Yuda ni mwana simba
kutoka katika mawindo.
aliyetoka katika mawindo.
Mwanangu, umepanda.
Mwanangu, ulipanda.
Aliinama akajilaza kama simba,
Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke.
na kama simba mke. Ni nani atakayemwamsha?
Ni nani yule atakayemwamsha?
Mstari wa 10.
Ndiyo.
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda,
Fimbo ya enzi haiwezi kuondoka katika Yuda,
wala mfanya sheria kati ya miguu yake,
wala mfanya sheria katika miguu yake,
hata atakapokuja yeye
mpaka atakapokuja yeye mwenye miliki,
mwenye milki, ambaye mataifa watamtii.
ambaye mataifa watamtii.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Tunamwona Yakobo anambariki Yuda katika watoto wake 12.
Oh yes.
Anapokea sifa za mwana simba.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Ambaye alimbariki na kusema fimbo ya enzi haitaondoka katika nyumba yake mpaka atakapokuja yeye ambaye mataifa yote yatamtii.
Oh yes.
Na ndiyo kwa maana alipokuwa Samueli anampaka mafuta Sauli, Sauli alimkatalia.
Amen. Yes.
Akamwambia katika historia ya baraka, tunajua kwenye familia yetu Yakobo alimbariki Israeli, alimbariki Yuda, ndiko wafalme watakakotokea.
Amen. Yes. Ndio.
Mimi ni mtu wa kabila la Benjamin. Ufalme ni wapi na wapi?
Wapi?
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Piga amina na Yesu apate kubariki.
Amina.
Hii inatuonesha kwamba Mungu anaweza akahamisha ufalme pale anapoona ya kwamba mmekosa sifa za kuongoza katika familia.
Sawa. Oh yes. Oh yes. Amina.
Anapoona uasi umekolea, anahamisha ufalme.
Eh. Oh yes.
Lakini baraka ambayo Mungu alimpa Yuda kupitia Yakobo, fimbo ya enzi haitaondoka kwako mpaka atakapokuja yeye ambaye mataifa watamtii.
Oh yes. Sawa. Amen.
Na malaika anamwambia Mariamu, mtoto utakayemzaa atawachunga Israeli kwa fimbo ya chuma.
Sawa. Oh yes. Amen.
Ni nani huyo? Ni Yesu.
Amina.
Mpaka atakapokuja yeye ambaye mataifa watamtii. Sasa hivi mataifa yote yanamtii nani?
Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ambapo kila goti linapigwa na kila ulimi unakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Ho. Wewe, wewe.
Hata kama kuna mataifa ambayo yanatawaliwa na dini nyingine, lakini zote zinaruhusu Injili na Zaburi.
Ndio.
Hata Uislamu wanashauriwa kuiamini Injili na Zaburi.
Kabisa. Yes.
Ndani ya Injili ni nani anayehubiriwa?
Amina. Yes.
Ni Yesu.
Hey.
Ndani ya Zaburi ni nani anatabiriwa?
Oh, yes.
Ni Yesu. Ndiyo maana Daudi ndiye aliyeandika Zaburi, baadhi ya Zaburi, na yeye ndiye ambaye alikuwa mfalme wa mwisho wakati wa kuja kwake Kristo.
Aya. Oh.
Ndio maana Yohana anasema msiogope, yuko simba aliye wa kabila la Yuda, yeye ameshinda ili apate kukifungua kitabu na kuzifungua mihuri zake.
Sawa. Hey. Yupo. Aya. Hey. Ndio. Zote.
Aliye simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi.
Amina.
Fimbo ya enzi haitaondoka nyumbani kwako.
Oh yes.
Nimekuombea kwa Yesu Kristo, asiondoe baraka nyumbani kwako, asiondoe ukuhani nyumbani kwako, asiondoe ufalme nyumbani kwako, asiondoe hatima kubwa nyumbani kwako, asiondoe mafanikio nyumbani kwako, asiondoe ushindi nyumbani kwako.
Leo. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. Amina, amina.
Nasema asiondoe utajiri nyumbani kwako.
Amina.
Ruka juu, sema imekuwa.
Imekuwa.
Fimbo ya enzi haitaondoka nyumbani mwako mpaka atakapokuja yeye ambaye mataifa yatamtii.
Oh yes. Yes. Amina.
Ni nani huyo? Ni Yesu.
Yesu Kristo amekuja.
Amekuja ajaja, wanamtia wamtii. Hata kwenu atawanyosha wachawi na waganga na washirikina.
Tunamtii. Oh, oh.
Mapepo yatamtii, mapepo yanalalamika, una nini na sisi e Bwana?
Aya. Ndio.
Umekuja kutuangamiza kabla ya muda wetu.
Ndio.
Tunakujua unani, wewe ni mtakatifu wa Bwana.
Aya.
Tunakuomba usitutese, utupe ruhusa tuwatoke watu hawa, tuwatoke mabinti hawa, tuwatoke kina mama hawa, tuwatoke vijana hawa, tuwatoke watoto hawa, tuwatoke wakina baba hawa, tuwaingie nguruwe.
Ndio. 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 Wote. Aya. Toka, chia, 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 chia.
Yesu akawaambia watokeni sasa hivi.
Yeah.
Wakatoka.
Hey.
Ninaagiza yeye aliye simba wa kabila la Yuda, mataifa wanamtii, mataifa wamtii wa kuletea utajiri wa mataifa, mataifa wamtii wa kuletea mafanikio ya kimataifa, mataifa ya mtii upate ndoa ya kimataifa, mataifa ya mtii upate uchumi wa kimataifa, mataifa wa mtii upate baraka za kimataifa, mataifa wa mtii walete mafanikio, walete baraka.
Agizo. Ay, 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 ay. Wewe. Walete. Walete. Pokea. Napokea. Ay, ay, ay. Wewe. Sije.
Ruka juu, sema watamtii.
Watamtii.
Piga sauti, sema mwaka huu lazima wamtii.
Mwaka huu lazima wamtii. Alafu sindikiza makofi. Chapa, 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 chapa.
Kuanzia leo mipaka yako imefunguka.
Leo.
Utajiri wa mataifa utakujia.
Oh, oh.
Nasema hivi, utajiri wa mataifa utakujia.
Amen.
Naziona fedha za kigeni zikija nyingi.
Aya ya tangazo kutoka kwa mwonaji wa Yesu.
Nafungulia milango ya fedha za kigeni mwaka huu.
Funguka.
Nafungulia fedha za milango ya kimataifa kwenye maisha yako.
Ehe. Funguka. Oh.
Trump afunge asifunge, lakini mbingu zitamlazimisha ataleta.
Wewe, wewe, wewe.
Wangapi wanataka dola mwaka huu?
Oh.
Zinakuja.
Ah!
Mbingu ndio zimesema, nasema hivi, zinaletwa.
Ziletwe.
Ruka juu, sema imekuwa.
Imekuwa. Yes. Oh.
Zije zisije,
Ah, zije.
ziletwe zisiletwe, zinaletwa.
Ziletwe.
Hujawahi kuziona, utaziona tena.
Wewe, wewe.
Nikuhakikishie, niko kinyume kabisa na wale wanaosema dola haziji.
Ehe. Eh.
Mwaka huu zitakuja nyingi kuliko miaka yote.
Oh. Hapana, hilo ni tangazo la Yesu kupitia kinywa cha mwonaji wake. Chapa, chapa, chapa. Oh.
Nimerudia, nimesema hivi, mwaka huu zitakuja nyingi kuliko miaka yote.
Sawa. Hey. Amen.
Nimesema na mbingu zimetia tiki.
Amina, amina.
Nimesema na mbingu zitafunguka sasa hivi.
Funguka.
Hiki kiburi cha yule jamaa kitalegea siku sio nyingi.
Oh, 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 oh.
Kwa waovu itakuwa hivyo, lakini kwa wema na wenye haki ninaamuru milango iwafungukia.
Ehe. Ndio. Yes. Funguka.
Piga sauti, sema funguka.
Funguka.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa neno halisi.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa neno halisi.
Pesa zitakuja.
Wewe haya.
Zitakuja.
Hapo hapo. Yes.
Nasema zitakuja.
Oh, oh.
Zije ama zisije.
Zije.
Yaani wewe mwenyewe ndio unajikatalia na kweli hazitakuja pande yako. Narudia, zije ama zisije.
Oh.
Yaani mauti na uzima viko kwenye ulimi wako.
Oh yes.
Baraka na laana ziko kwenye ulimi wako.
Kabisa.
Na kila anayeutegemea ulimi atakula matunda yake.
Atayala.
Fungua kinywa chako, sema zije. Uko tayari zije?
Oh. Zije.
Ninaamuru kwa mamlaka Yesu aliyonipa, popote zilikofungiwa, popote zilikozuiwa, vikwazo vilivyowekwa ving'oke na kuachia sasa hivi.
Ndio. Popote. Njoo. Ng'oka. Ng'oka pio pio pio.
Na Yesu abadilishe moyo wa yule jamaa, amuondolee moyo wa mnyama, ampe moyo wa binadamu
Ndio. Hallelujah.
utakaoguswa
Yes.
kusaidia mataifa yaliyo dhaifu,
Amina, amina.
yaliyo na umaskini.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Yesu ana uwezo huo.
Anaweza.
Kama aliubadilisha moyo wa Nebukadneza akampa moyo wa mnyama, si baadaye nyakati saba zilivyopita aliubadilisha akawa binadamu, sio?
Awe. Ndio. Ndio.
Atamgeuza mpaka Trump kule mahali alipo.
Ah! Hey.
Madhabahu imesema na haibadilishi.
Amina.
Roka juu, sema na iwe hivyo.
Na iwe hivyo.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa neno la Yesu Kristo Nazareti, Mungu kwa neno halisi.
Kwa jina la nani? Kwa hiyo simba nambari moja ni Yesu Kristo.
Yes.
Kristo ni simba wa kabila la Yuda.
Oh yes.
Kabila la Yuda.
Amen.
Nampenda sana Mungu.
Amina.
Unajisikia tu kubariki mtoto wako, unabariki alafu Mungu anaweka msingi pale, anafanya mambo makubwa zaidi baadaye.
Oh. Oh. Yes. Amen.
Yakobo anambariki tu mwanaye Yuda. Sema amina.
Amina.
Anamuita simba ambaye hatakosa mawindo.
Eh.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Oh yes. Amina.
Na anamwambia fimbo ya enzi haitaondoka kwako mpaka atakapokuja yeye ambaye mataifa yote watamtii.
Oh yes. Yes. Amen.
Sema amen.
Amina.
Ni kama maneno tu anatamka, lakini baadaye Mungu anakamilisha maneno yale.
Yes. Asante Bwana Yesu.
Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu, halitanirudia bure.
Amina. Bure.
Utatamka neno nalo litathibitika.
Amen.
Ninaamuru kila neno unalovuviwa likazae matunda kwenye maisha yako, lilete matokeo kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Tunaona Kristo anakuja kuzaliwa na ahadi Mungu aliyoitoa haikubadilika.
Oh yes.
Mungu hana kigeugeu.
Amen.
Akisema nitakubariki, ni kweli atakubariki.
Oh yes.
Na Mungu anakubariki kupitia watu.
Amina.
Akisema mheshimu baba yako na mama yako, mheshimu.
Oh yes. Amen.
Manake huko ndiko mkondo wa baraka zinakopita.
Uko huko.
Na haitatokea wewe ukamzaa baba yako wala ukamzaa mama yako.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Kanuni ndivyo ilivyo, kwamba mdogo atabarikiwa na mkubwa.
Ndio. Haikanushiki.
Umeshakuwa umezaliwa nao, waheshimu ili Mungu ashushe zile baraka kupitia wao.
Ndio. Amina.
Nambari 2 ni kiongozi wako wa kiroho aliyopewa mamlaka ya kufunga duniani na mbingu zinafunga.
Sawa. Oh yes. Ndio.
Akifungua duniani na mbingu zinafungua.
Oh yes.
Akibariki na mbingu zimebariki.
Sawa sawa.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Amini maneno yanayotoka kwenye kinywa cha nabii aliyoko mbele yako,
Amina.
kwa sababu ndio Mungu anayatazama ili apate kuyatimiza.
Yes. Amen.
Anasema nayatazama maneno, nalitazama neno langu ili nipate nini? Kulitimiza.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Amina ni kidogo, ungeongeza.
Amen.
Yoyote anayekulaani
Yoyote.
na kubadili historia ya maisha yako na hatima yako, apigwe radi na kupasuka vipande vipande.
Oh yes. Amen. Ho.
Wewe utatembea kwenye baraka siku zote za maisha ya kwako.
Hallelujah.
Wanaonikubalia waseme amina.
Amina.
Simba namba 2 ni Simba namba 2 ni kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 8.
Oh yes. Amen. Yes. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wake wa 8, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
kama simba aungurumaye huzunguka zunguka
kama simba angurumaye huwa anazunguka zunguka
akitafuta mtu ammeze.
akitafuta mtu ameze. Simba nambari 2 ni Ibilisi na shetani kama simba angurumaye.
Yes. Amina.
Kazi yake ni kuzunguka zunguka, hana shughuli nyingine, ni kutafuta mtu.
Hapo.
Wewe unatafuta pesa, unatafuta utajiri, unatafuta mafanikio, unamtafuta Mungu, lakini shetani anakutafuta tu wewe usiku na mchana.
Yes. Oh yes. Ndio. Yes.
Ndio maana ana muda wa kutosha.
Oh yes. Yes.
Wewe unatafuta kazi, unatafuta ndoa, unatafuta familia, lakini jamaa huyu ana ajenda hii moja, Ibilisi na shetani kama simba angurumaye anamtafuta mtu ili afanye nini?
Yes. Ndio. Ndio. Moja. Yes. Ndio.
Ameze.
Ameze.
Ruka juu, sema hatafanikiwa.
Hatofanikiwa.
Ongeza sauti, sema hawezi kufanikiwa.
Hawezi kufanikiwa.
Mtu kumbe anaweza kumezwa. Mnaona kama ni binadamu, kumbe kamezwa.
Tayari.
Akili zimemezwa, fahamu zimemezwa, mawazo mazuri yamemezwa, hekima imemezwa, busara imemezwa, ubunifu umemezwa, bidii imemezwa.
Tayari zimemezwa. Yamemezwa. Ndio. Yesu tusaidie. Tusaidie Bwana. Imemezwa.
Unaona kabisa hauna tena bidii ya kufanya kazi, huna tena moyo wa kumtumikia Mungu, kumbe umemezwa.
Haipo. Umemezwa. Yes. Yes.
Ruka juu, sema hatafanikiwa.
Hatofanikiwa.
Hasa ninyi ambao mnaomtumikia Mungu katika nafasi mbalimbali, shetani anawatafuta sana.
Oh yes. My.
Na namna ya kuwapata ni maneno, kupotosha ukweli.
Maneno. Ndio. Yes.
Hakuna watu wenye vita kali kama watu wenye misimamo.
Kabisa kabisa. Yes.
Ukishaonesha misimamo, sitaki zinaa, ukaonesha sitaki ushoga na usagaji, ukaonesha sitaki uhuni, ukaonesha sitaki dhambi, ukaonesha sitaki uchawi wala uganga wala ushirikina, umetangaza vita.
Eh, eh. Ndio. Ndio. Eh. Oh yes. Maneno. Yes.
Umetangaza vita.
Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Umetangaza vita.
Ndio.
Ukionesha msimamo wa kukataa umaskini, kukataa ufukara ulioukuta katika familia, umetangaza vita.
Ehe. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Siku utakapoanza kupiga hatua moja badala ya nyingine, utapewa matope ya aina yote kwenye familia.
Sawa. Ni kweli.
Kukitokea vifo hata ni vya bahati mbaya, kukitokea vifo hata kama ni vya wazee, unaambiwa wewe ndio unaua ili upate utajiri.
Ehe. Ndio. Tope lako, tope lako.
Ni vita.
Eh.
Usirudi nyuma.
Ndio.
Umeamua kupambana na umaskini, endeleza mapambano,
Mbele kwa mbele.
na usiwe na muda wa kupoteza kujitetea.
Hapo.
We pigana na umaskini ulioamua kupigana nao.
Amen.
Wakuite Freemason, wakuite mganga, wakuite mchawi, endelea kuwatandika.
Wapigwe. Ho.
Watandikwe ama waachiwe hivyo hivyo.
Watandikwe.
Kwa nini wanakuinulia vita? Wanataka wakumeze ili uendelee kufanana na wale waliotangulia.
Hapo.
Pambana.
Pambana.
Kuzaliwa maskini, alisema mtu mmoja, na wazazi ambao ni maskini, sio kosa lako, ni kosa la wazazi.
Oh yes. Sawa. Sio. Ndio.
Kufa maskini, hilo ni kosa la jinai mbele za Mungu.
Hapo hapo. Kabisa kabisa. La kwangu binafsi.
Sema amina.
Amen.
Unashindwaje kwa mfano?
Kivipi?
Yesu yuko ngomeni, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha kama mwakilishi wake yuko madhabahuni.
Hapa. Oho. Hapa hapa.
Unafelije?
Kivipi?
Unafeli namna gani?
Huenda tumemezwa.
Tatizo mlilo nalo, mnapokosolewa, madhabahu inakosolewa, kuhani anakosolewa, wewe unakosolewa, unakata tamaa, unarudi nyuma.
Ndio. Hapo hapana.
Hapana, adui ni mjanja, ni mwerevu, anajua namna ya kukuondoa kwenye focus yako ulio concentrate nayo, anakuondoa na anajua maeneo gani akiyagusa anakugusa moja kwa moja.
Ndio. Kabisa kabisa. Oh yes. Anajua. Oh yes.
Lakini nataka uwe na moyo wa jiwe.
Amina.
Wanyeshe mvua utabakia jiwe, wawashe jua utabakia jiwe.
Vile vile.
Uwe na moyo mgumu, usiangalie kushoto wala kulia.
Amina.
Unachopambana nacho unakijua,
Ndio.
unakijua.
Amina.
Usiwe kama mtu ambaye hajui anachopambana nacho.
Kabisa kabisa.
Mimi kunitukana sharti wanitukane kwa sababu nimejitolea mwanga kukuokoa, kukusaidia.
Ni kweli. Oh yes.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ili na mimi nikate tamaa. Kimsingi sikatagi tamaa.
Wewe, wewe. Ho.
Nilishapewa nguvu za kuanza na za kumaliza.
Amina.
Na kati ya vitu ambavyo hamfahamu, shetani anapotaka kukufanyia vita na madhabahu, ziko ndoto ataanza kukuletea za maruerue.
Oh yes. Sawa. Ndio.
Akishaona umeanza kuamini katika ndoto, lazima ujifunze na upate ufahamu na elimu katika ndoto, kwa sababu unaweza ukapata ndoto wakaanza hata kuvaa kiwiliwili cha sura ya kiongozi wako wa kiroho, hata ukaanza kumwona kwa maruerue kwenye ndoto zako, kumbe ni wachawi wale wale.
Amina. Sawa. Kabisa. Ni kweli. Tayari.
Sema amina ya radi.
Amen.
Wanataka tu wakuhamishe kutoka kwenye madhabahu, au uanze kulose imani yako, ianze kupotea,
Ndio.
ujasiri wako uanze kukutoka.
Utoke. Yes.
Imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Oh yes. Amina.
Ukishapoteza uhakika, wameshakushinda.
Tayari. Yes. Yes.
Ndio maana Mungu anasema
Sawa.
muaminini Mungu mtathibitika.
Yes. Amen.
Waaminini manabii zangu, nanyi mtafanikiwa.
Amina. Amina.
Mafanikio yamejengwa kwenye kuamini.
Sawa. Amina.
Ukishatilia mashaka na kiongozi wako, manake ile connection ya kiroho inapotea.
Hapo ndio Asante Baba kwa neno. Yes.
Hata nikikuombea maombi hayawezi kukufikia.
Bure.
Ndio maana Yesu anasema moyo wangu hauna furaha na mtu mwenye mashaka na mimi.
Oh yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ongeza tena amina, Yesu akubariki.
Amen.
Piga tena amina, Bwana Yesu akubariki.
Amina.
Kristo alipokuwa na wanafunzi wake, kati ya mambo aliwasisitiza, aliwaambia msifadhaishwe na watu wote wanachokizungumza mtaani.
Sawa. Oh yes.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Sawa. Amina.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia.
Oh yes. Amina.
Na mimi naenda kuandalia makao, ili mahali nilipo na ninyi muwepo.
Yes. Yes.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Amen.
Mkishavurugwa katika kuniamini, mmeshavurugwa kwenye mafanikio.
Hapo Tayari.
Watu wengi wanabaki tu, mimi namwamini Mungu, lakini matokeo hamna.
Hamna.
Unapomwamini na nabii wake, ndio unafanikiwa.
Sawa. Amen.
Kwa nini? Mungu ameseti baraka kwa viongozi wa kiroho.
Amina.
Akikwambia ubarikiwe, Mungu anaangalia yale maneno yake ndio anayatimiza kwenye maisha yako.
Oh. Hallelujah.
Kwa sababu wakati mwingine Mungu wewe hakujui, anakujulia kwenye madhabahu ya mtumishi wake.
Ndio. Madhabahu. Yes. Yes.
Sema amina na Yesu akubariki.
Amen.
Ongeza amina tena ubarikiwe.
Amina.
Sasa we fikiria taratibu.
Yes. Hapo. Oh yes.
We mwenyewe hauaminiki.
Hapo. Hapo.
Ofisini hawakuamini. Mume hakuamini. Mke hakuamini.
Wewe.
Watoto hawakuamini, wanakuita mchawi. Majirani hawakuamini. Mawifi hawakuamini.
Wewe.
Mashemeji hawakuamini.
Oh oh.
Marafiki wengine wameanza kukutulia mashaka.
Hapo.
Hawakuamini. Kama we mwenyewe hauaminiki, si rahisi watu pia kumwamini kiongozi wako wa kiroho ama madhabahu yake.
Hapo. Oh yes. Kabisa kabisa.
Swala la kutilia mashaka kwa kila mtu ni akili.
Amen.
Kwamba kabla hujaamini kitu ukithibitishe kwanza.
Sawa. Amen. Yes.
Usiyumbishwe, utacheleweshwa kupokea muujiza wako.
Ndio.
Usiyumbishwe, utacheleweshwa kupokea baraka na uponyaji.
Amen. Yes. Yes.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Leo nilikuwa nasikiliza mafundisho ya kuhani Justus, amefundisha vizuri sana asubuhi hapa.
Yes.
Sema amina na Yesu akubariki.
Amina.
Amefundisha vizuri, kipawa changu cha ualimu kimesha kuingia Justus.
Asante Baba, asante Baba.
Na nataka nianze kutoa nafasi.
Yes.
Mimi nikipanda naweka kiti changu pale na kaa, ninyi mnahubiri, mimi namalizia pale mwisho.
Oh, wewe. Oh, yes.
Kati ya mambo ambayo aliyazungumza, watu wanajikita katika kutaka kumjua kuhani badala ya kumjua nani?
Amen.
Yesu.
Amina.
Maandiko yanasema mjue sana Mungu upate kuwa na amani, ndipo mema yatakapokujilia.
Yes. Amina. Amina.
Leo watu wanakaa ni kuchunguza tu kuhani.
Ndio.
Analalaga wapi?
Wewe.
Anakulaga nini?
Wewe.
Anaendeshaga gari gani? Anavaa nguo gani?
Wewe.
Haitakusaidia.
Haina msaada.
Haitakusaidia.
Kabisa kabisa kabisa.
Haitakusaidia.
Asante Bwana Yesu.
Unapaswa kumjua Yesu.
Amina.
Na mtu akikuambia na kukukosoa juu ya kuhani wako, mwambie vitu vyake mimi sijui.
Ndio.
Mimi namjua Yesu ninayemtafuta pale.
Oh, oh. Yes.
Yule kipofu alijibu vizuri sana.
Amen.
Ye ni mchawi, mimi sijui. Ni mganga, mimi sijui.
Ndio.
Ni mwenye dhambi, mimi sijui.
Eh.
Ni mashetani, mimi sijui.
Ndio.
Ninachokijua ni kimoja.
Oho.
Nilikuwa kipofu na sasa naona.
Aya. Ho.
Mkiniuliza ni nani aliyenisababishia kuona, nitawaambia ni Kristo.
Ndio.
Kama na ninyi mnataka kumfuata, mfuateni.
Ndio. Amina, amina.
Mbona na ninyi mna matatizo? Si mumfuate?
Ndio. Eh.
Mbona mnanidadisi? Ni mwenye dhambi, mimi sijui.
Sijui.
Ninachokijua, Mungu hawezi kumsikiliza mtu mwenye dhambi.
Oh yes.
Na kama amemsikiliza maombi yake, macho yangu yakafunguka, ninajua huyu ni mtakatifu wa Bwana.
Amen. Ndio. Ay, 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 ay. Oh.
Sema amina na Yesu akubariki.
Amina.
Na huku ndani, acheni kutafutana na kujuana, havitawasaidia.
Oh yes. Amina. Amen.
Njooni mumtafute kumjua Mungu.
Oho.
Kiwango chako cha kumjua Mungu ndio kiwango cha Mungu kujifunua kwenye maisha yako.
Ndio. Amen.
Ukimjua Mungu huwezi kuwa na mashaka, huwezi kudanganyika, huwezi kupumbazika,
Amina. Hawezi.
huwezi kupumbazika.
Oh yes.
Sema ameni.
Amen.
Huwezi kupumbazika, kwa sababu kila unachoambiwa utakilinganisha na neno, na kila ambacho unakitilia shaka utamuuliza Mungu, atakwambia ukweli.
Kabisa kabisa kabisa. Ni kweli. Asante Baba Bwana kwa neno.
Si unamjua?
Ndio.
Si unajua na muda wa maombi? Si unajua kumuoji Mungu?
Eh. Oho.
Na Mungu mimi ninayemtumikia sio bubu.
Sio.
Ukitaka kumuuliza chochote anakujibu.
Ah! Oh. Wewe.
Anakujibu.
Oh yes.
Anakujibu.
Amen.
Mungu huyu sio binafsi.
Ndio.
Wengine wanamweka Mungu wao mfukoni, mimi nakufundisha jinsi alivyo,
Oho.
ili uwe na mahusiano binafsi na Mungu wewe mwenyewe.
Amina.
Kama kuna jambo unaliona halijakaa sawa sawa, muulize, atakuja atakwambia.
Asante Bwana Yesu.
Sema amina ya radi.
Amen.
Na wale wanaovaa sura yako kwenda kujionesha, kugandamiza watu usiku ili uonekane mchawi, kumbe tu wametumia kimvuli chako.
Oh yes. Ndio. Oh yes. Ehe.
Wanaweza wakavaa hata sura ya marehemu, wanaweza wakavaa hata sura ya mtu yoyote, wanaweza hata wakachukua kimvuli cha maruerue cha kiongozi wako wa kiroho ili wakupotoshe.
Ndio. Wanaweza. Wanaweza. Kabisa kabisa.
Kataa, waambie Yesu tunamjua, na kama tunataka kujua ukweli tutamuuliza Yesu.
Nakataa. Wewe. Amen.
Biblia inasema muaminini Mungu, mtini Mungu, mpingeni shetani naye atafanya nini?
Yes.
Atawakimbia.
Amina.
Mungu awasaidie kwenye hiyo ngazi, kwa sababu utahama makanisa mengi.
Asante Bwana Yesu. Ni kweli.
Wakishaona wao sura zao zina mambo yao yanataka kufichuka, wanaanza kubadilisha kibao na kukupa sura za Gondwe, sura za Elisha, sura za Nebati, sura za Kisaka.
Yes. Wewe. Wewe.
Mara hata wakati mwingine unaota unafanya mapenzi, mara wakati mwingine unaota hata unafunga ndoa na mtumishi.
Ndio. Wewe.
Kumbe anataka kukuvuruga tu.
Kabisa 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 kabisa. Yes. Yes.
Na lazima mjue hapa kanisani tunapambana na mashetani wanaotaka kukumeza ili wakutapike ukiwa mzima mzima.
Amina. Amina. Amen.
Na